Nimesimama hapa na nimesimama kukuambia wakati. Wakati. Kuna wakati wa kila jambo. Lakini sasa ninaongea wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa. Jina langu Major Wycliffe Akalwa wa Luyenji. Nampenda Bwana Yesu Kristo kwa sababu aliniumba mimi na wewe kwa mfano wake, na akakupa wakati na akanipa wakati, na kuna wakati wa kuwa hai na kuna wakati wa kufa, na baada ya wakati kukamilika kuna jambo linaitwa hukumu kwa kila mwanadamu. Na huu hukumu ambao unakuja ni wewe mwenyewe na mimi ambaye nautengeneza. Hukumu wangu unaweza kuwa niende jehanamu. Hukumu wako unaweza ati uende paradiso. Lakini maandalizi ya kwenda jehanamu ama kwenda paradiso ni wewe mwenyewe unayo mikononi mwako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ni wakati wa hadithi, ni wakati wa sema nisikie, ni wakati wa tusemezane, lakini sasa wewe umefichwa na mimi nimefichwa, haujui wakati unapoenda kufa na hujui wakati ulio hai utamalizika lini. Kama kuna mmoja anajua ainue mkono aniambie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe unayeishi na mimi ninayeishi, tunaishi kwa sababu ya neema. Lakini wewe na mimi tuna uamuzi. Bilwatsi banyikhi bakhwilwatsila iwe. Watsya mumalika bakhwilwatsila. Utsa mukanisa bakhwilwatsila. Wayambakana khutsia mukanisa lakini witsa mumalika bakhwilwatsila. Alafu wakhola shitieli, ndi uamuzi ni wangu, maisha ni yangu, kutembea ni kwangu, uume ni wangu, uke ni wangu, watoto ni wangu, boma ni langu, utaniambia nini? Hebu nikuambie, Maragoli yabora kilambola akibela akikubola. Kama haujui, kuna wakati unafika utakuja kuwa peke yako. And the time of loneliness inafika wakati wewe na mimi hatujaamua. Kwa sasa unaweza kucheka, kwa sasa unaweza kufurahi, kwa sasa unaweza kuona kama ni sarakasi, but I'm telling you, ikiwa Yesu alikufa, wewe ni nani uishi? Shetani ashindwe. Wikola maisha kuganagana na gogo. Ugenda madaru muganaganya ugenda. Ugona zindoro wibimba burahi. Ugenda munyumba yoyo nulya burahi. Lakini there comes a time moyo wako unakataa mambo haya yote. Moyo wako unakataa usingizi. Moyo wako unakataa chakula. Moyo wako unakataa marafiki. Moyo wako unakataa kanisa. Moyo wako unakataa hata wachungaji. Shetani ashindwe. Neno la Mungu linasema hapa ya kwamba wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa. Nimekuwa mhubiri na ningali mhubiri na nahubiri pia nikilia mimi, sababu bendanga moyo mulimenya lyanje.
Mbendangu mwoyo mulisala lyandasala. Shina shilinonda inyuma. Mika chanje lwachilwa muloba. Shina shilinonda inyuma. Ilwatsi mbendangu mwoyo mulilwatsa lyandilwatsa. Shina shilinonda inyuma. Mika chanje lwachilwa muloba. Shina shilinonda inyuma. Okay. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ibe nukhahenda mwoyo tawe, bandu balakhuhendera mwoyo. Wewe ambaye haufadhaiki, wewe ambaye unajivuna, wewe ambaye unatembea duniani ukiona kwamba you are permanent, tomorrow you are dying. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ikiwa mimi ninahangaika na ninalia kwa sababu ya mahubiri yangu, aikela hala maisha. Satani, rahaike. Nataka nikuambie mpendwa, huu sio wakati wa kujihangaisha. Huu sio wakati wa kubeba maisha haya kama ni yako. Huu sio wakati wa kufanya uhusiano na hii dunia. Maandiko inasema, Yesu akasema, ya dunia itapita, na dunia hii inapita pamoja na matendo yake. Umejiita jina, mimi naitwa Kalewa na wewe unaitwanga Charles. Shetani ashindwe. Ashindwe. Ikiwa yale yalipandwa yatang'olewa. Huu ujumbe pia Yeremia alihubiri. Asomi mwisho ya Holobolandi ati iliyopandwa itang'olewa. Huenda ni wewe unang'olewa. Na unang'olewa ukiwa wapi? Dini zimekuja humu duniani, umekataa kuingia mahali pamoja uone Yesu seme. Yesu seme, Yesu seme. Mambo ka Yesu aseme ni sarakasi kwako. Mambo ka Yesu useme ni sarakasi na vituko kwako. Lakini hebu nikuambie, waliosema Yesu samehe wanaurithi mbinguni. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ilisala liumwami. Bora.
Utakushira magalizo ma nabuze chigiro ubwami ni tsinguru n'ubukhumi ni byobyo mika ni mika.
Amen. Nubwami, nubukhumi, ni byobyo, mika ni mika. Amen.
Yes.
Wewe ni nani?
Yes.
Iwe ni wina? Khali wasoma, utakufa. Waboli juzi mu TV, yule general aliyekufa alikufa kiasi gani? Wamerudi huko kuchunguza. Na mtu alikufa akazikwa. Hata wakichunguza watapata ukweli na watafunga mtu. Na ni wangapi walisema watachunguza na hawajapata? Na kama wanapata inakuwa yao. Wewe shukuru Mungu ungali hai. General akakufa akazikwa, ati wanachunguza iliyofanya auawe. Bandu baruli itaho. Bandu baruli mbali na mbali. Inze Mutiriki mwikhaba ndianu. Ndaisa khwanu ta. Lakini siri yenye nakuambia mchana wa leo ni kwamba Yeremia akaongea mambo haya katika Yeremia mlango wa 45. Mungu atang'oa yale aliyopanda. Na Mungu atabomoa yale aliyojenga. Na hukupeana gharama ya kuzaliwa kwako. Unayahani gharama ibidi wahana sina. Papa wowo na mama wowo bakhaba wibulwe. Wibulwe bakudimoni mushibala muno. Shetani ashindwe. Baba yako na mama yako wakaenda watafute mtu azaliwe. Mtu akazaliwa gaidi. Mtu akazaliwa mwizi. Mtu akazaliwa mkora. Mtu akazaliwa mjanja. Mtu akazaliwa mpelelezi na mchunguzi. Sijui kama yeye anachunguzwa. Iwe luchunguza abandi bakuchunguza.
Kuna wakati wa kila jambo. Ulizaliwa wewe mwanadamu unaniangalia, nikazaliwa mimi mwanadamu ninayejiangalia, lakini challenge moja imekuja tena, utakufa. How ready are you to die? Uko tayari kiasi gani kukufa? Kwa sababu baada ya kifo hakuna jambo lingine. Yola acheza bushuma n'umutere n'ishikiyeto lakira buza bushuma n'ingarama nuweza wabandi bakalanga bichungu. Shauri yako. Unapoangalia wengine wakitengeneza mambo yao, na wewe anza kutengeneza mambo yako. Mungu na atubariki sana. Amen. Makanisa imekuja ikaleta habari njema. Naona tukiwa hapa na Meja Mengesa, utuangazi para kumwichi tunatwanga kumtumikia Mungu. Amen. Niwe wikhale mushisako khuli mufalume. Witsi muti ibi. Witsi mburi mbukhwi. Ubalitsa tsing'ombe tsikhwere mukhana wo wahana mulubanga. Mukhana mwene oyo ni wowo? Ni wowo? Wamanyi ibeyi mwana mwene oyo khwibula? Wamanyi ibeyi mwana mwene oyo khumenya munda mwa mieli? Khubasere bamwibulanga, basakhulu mumanyi. Yani yamenya munda mwomwo mieli 9. Uchotakhu. Mwoyo kukhuruma khutsi utsi wikhale mucho. Khali mwoyo kwenda kukhwira khumasindi. Unyanya masindi. Khali undi mundu yuminya icho aranga khumeng'ena. Mwoyo kwenya icho. Mushere, hapana musakhulu tawe. Lero yakhibula mwana mwene oyo. Mwana wanje. Musatsa khandi. Musatsa khwibulanga. Ndamanya tsa khuraka. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Miaka imefika, miaka ya hatari. Watu watakuja kwako wewe kukuomboleza wakati wa mazishi, na watakuomboleza ukiwa unaenda paradiso ama unaenda jehanamu. Yoko ni mtihani. 1 plus 1 2. Nundi abola 1 plus 1 is